Mkubwa mtaani kwenye taxi, ukiingia unasikia taxi driver anazungumza, ukienda mahala bodaboda wamekusanyika, ndio hayo. Yani mazungumzo ya rais na vyombo vya habari hususan vile ambavyo vinatangaza kwa lugha ya Kikuyu, na kila mtu alikuwa na maoni yake, but wengi wakasema kiongozi wa taifa kwa nini napenda kuongea lugha ya mama mpaka aende kuongea kwenye station za Kikuyu?
Naam.
Kwani alikuwa anasengenya Wakenya wengine?
Hapana, sifikiri kwa hilo. Mimi nafikiria tu kwamba ni watu walitaka tu kumsuta rais bure. Hapo na niruhusu sana hapo nisimame na rais.
Alikuwa tu sawa.
Alikuwa yuko tu sawa, manake tuna vyombo vya habari ambavyo vinazungumza kwa lugha hiyo. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, we are very sure yote aliyozungumza rais tungetaka kuelewa sisi ambao si wa lugha hiyo, tutaelewa tu, tutapata wanahabari ambao watatutafsiria. Na kitu cha tatu, sio ndo mara ya kwanza Rais Uhuru Kenyatta anazungumza kwa lugha ya Kikuyu. Si ameshawahi kuzungumza tena kwa lugha ya Kikuyu?
Lakini kuna mimi naangalia yale, unajua mimi husoma sana mtandao na comments za watu, mpaka kuna mwingine alikuwa anasema mbona hatukuwahi ona rais mstaafu Moi akienda kwenye stesheni ya Kikale?
Aha.
Mbona? Ngoja Melody, relax relax. Mbona hatukuona Rais Mwai Kibaki na hizi station za Kikuyu zilikuwa akienda huko? So wewe kwa maoni yako rais yako sawa?
Kuna uongozi na kuna personality ya mtu. Kuna utangazaji na kuna personality yako na personality yangu. Kuna uongozi, kulikuwa na personality ya Barack Obama, kulikuwa na personality ya Donald Trump. Kwa hiyo uongozi ndio upo, lakini kuna personality ya mtu ambayo huja zaidi.
Lakini Melody, personality ni tofauti.
Kweli kuna personality ambayo huingia pia. Kwa hivyo he is okay kuzungumza kwa lugha ya mama akijua kwamba of course kitu ninachokisema mimi kitawafikia Wakenya.
Lakini kuna Kwa hivyo kwako yeye ako sawa. In simple, kwako yeye ako sawa.
Sioni kama kuna tatizo. Yeah. Simple, mimi niko sawa na yeye kutumia lugha ya mama kwa baadhi ya maneno aliyozungumza. Hilo sina tatizo nalo kabisa.
Okay.
Hilo sina tatizo nalo. Ni kama tu Raila Amolo Odinga amue kuja hapa Ramogi azungumze kwa lugha ya mama. Sidhani kama kuna tatizo.
Oh, okay.
Sidhani kama kuna tatizo.
Sawa. Huo ndio ulikuwa tu mjadala ulikuwa unaendelea mtaani. Kuna watu walisema kwamba kama naongea ajenda ya Kenya, basi naongea kwa lugha ya Kiswahili.
Kuna siku zingine yeye huongea kwa lugha ya Kiswahili, kuna siku zingine yeye huongea kwa lugha ya Kizungu.
Ndio.
Basi tatizo liko wapi?
Kwa hivyo tutulie tu.
Tutulie bana, tusimsute rais bure.
Tuwe wapole.
Tuwe wapole. Sidhani kama kuna tatizo kwa hilo.
Okay, hayatuhusu sio?
Yanatuhusu, lakini si tumepata, did we get the information?
Sasa yatakuhusu vipi kama usikii?
Tulipata hiyo taarifa. Wewe unajua alichokizungumzia rais?
Kwa kuibi ni kama kuibia tu.
Ngoja, wewe si Mkikuyu Ateya. Lakini si unajua hotuba yote ya rais, si unajua kila kitu alichokisema rais kwa Kikikuyu?
Inabidi mpaka tafsiriwe.
Sasa hivyo basi.
Mpaka nitafute tena nitafulilizie tu.
Jamani, msimsute rais bure.
Kweli?
Msimsute bure.
Bas, hashtag ni Jambo Kenya. Wacha uone vile watu watakwambia kwenye Twitter. Tuone kama wewe pia utasutwa. Hashtag ni Jambo Kenya kwenye mtandao. SMS ni kwa 22106. Melody amesema rais ako sawa.
Sawa.
Hata siku ile Mdorobo atakuja aongee na vyombo vya Kidorobo tu.
Akija Mpokomo siku moja azungumze Kipokomo.
Sawa.
Once in a blue moon hakuna shida.
Hata kama akija Rais Mkamba
Siku moja tu Kalonzo Musyoka akijaliwa ingie kwa hiyo nafasi, siku moja asiogope kuongea kwa Kikamba.
ongea Kikamba. Hayo ni maoni ya Melody.
Asi?
Wewe, eh?